We break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it high. You say at least it was worth the try.
Kutoka 12 mstari wa 12 na 13. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wa mnyama, na nitamfanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalo waharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Haleluya! Misri ni mahali pa utumwa. Misri ni mahali pa vifungo. Misri ni mahali ambapo watu wanatumikishwa, wanabebeshwa mizigo isiyokuwa ya kwao, wanajengeshwa nyumba lakini hawalali wao, wanapigishwa matofali bila kulipwa chochote. Misri ni mahali ambapo mtu akilipwa malipo makubwa anayopewa ni chakula tu. Misri ni mahali ambapo watu wanachapwa bila makosa. Misri ni mahali ambapo watu hawana uhuru wa kuoa wala kuolewa. Misri ni mahali ambapo watu hawana uhuru wa kuzaa. Wakizaa Wamisri wanaua watoto wao, na mara nyingine wanawazuia wasizae. Mtu mmoja anaweza kukaa ndani ya familia pakawa kama ni Misri. Watu wanajenga nyumba ziishi, na zikiisha mtu anatapeliwa, ile nyumba inaondoka, na zikiisha mtu anachukua mkopo, ile nyumba inaondoka. Mahali ambapo mtu kulala kwake na kula kwake ni kwa tabu. Hapo nyumbani panaweza pakawa kama Misri, pakawa ni mahali pa kifungo. Mwanafamilia mmoja asitamani usiku uingie, maana nyumba inawaka moto, kwa sababu roho za vifungo na utumwa zimeikalia nyumba, zimekaa nyumbani. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Mungu ameona ile roho ya utumwa imewafunga Waisraeli kwa muda mrefu, maandiko yanasema ni miaka 400, na ikiwa ni miaka 400, kwa wakati huo kizazi cha mtu mmoja alikuwa anaishi miaka 120. Hapa ina maana ni vizazi takribani 4 vya watu walizaliwa wakafa, wakazaliwa wakafa katika hiyo hali ya utumwa. Na wewe unayenisikiliza, na wewe uliyeko mahali hapa, na wewe unayeniangalia, inasema na wewe kwa habari ya mateso yaliyokaa kwenye familia yako vizazi vitatu vilivyopita. Maandiko yanasema Mungu aliagiza damu ya ng'ombe ya kondoo ichinjwe na ipakwe kwenye miimo, na maandiko yanasema kila mahali ambapo damu ilichinjwa, Mungu aliinua nguvu yake kushughulika na miungu ya Wamisri. Kabaris zabarababababa leko shakaraba. Nataka tuinue damu ya Yesu ili Bwana atume malaika wakawapatilize miungu iliyoko kwenye familia yako, miungu iliyoko kwenye familia yako ikapigwe na kuangamizwa. Maandiko yanasema ya kwamba mimi Bwana nitapita katika nchi ya Misri, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu
Ninainua damu ya Yesu Kristo kama ambavyo Waisraeli waliinua damu za kondoo wakapaka kwenye miimo ya malango yao, na zile damu za kondoo zikawahakikishia usalama wao na watoto wao na mali zao, kama ambavyo kwa kupitia ile damu malaika wa Bwana walipita wakafanya kisasi juu ya Wamisri wote Akafanya kisasi juu ya miungu yao.
nainua Yesu Kristo kama ambavyo Waisraeli waliinua damu za kondoo mpaka kwenye miti ya malango yao, na zile damu za kondoo zikawahakikishia usalama wao na watoto wao mali zao, kama ambavyo kwa kupitia malaika wa Bwana kufanya kisasi ya Wamisri Fanya kisasi juu ya miungu yao.
Bwana akaihukumu miungu ya Wamisri.
Bwana miungu ya Wamisri, nami
Nami usiku wa leo nainua damu ya Yesu ikafanya hukumu juu ya miungu ya familia ambayo inanishikia kinyume, ambayo inanipiga vita, ambayo inanizungusha, ambayo inanirudisha nyuma, ambayo inaachilia mauti juu yangu, ambayo imenifanya kuwa mtumwa.
nainua damu ya Yesu ikafanya miungu ya ambayo imeshikilia, ambayo imenipiga, ambayo inanizunguka, ambayo
Kwa jina la Yesu, hiyo damu ya Yesu na ikapigane na ikatoe hukumu, ikapatilize kila nguvu ya miungu, miungu ya mizimu, mizimu iliyosimama kama miungu kwenye familia, laana iliyokaa kama miungu kwenye familia, madhabahu zinazoabudiwa kama miungu kwenye familia, kwa jina la Yesu zikapigwe, zikapatilize.
inanifanya kwa jina kwa damu ya Yesu na ikatoa hukumu, ikapatiliza kila nguvu ya miungu ya mizimu, mizimu iliyo laana miungu kwenye madhabahu, miungu kwenye kwa jina la Yesu ikapigwa ikabatilizwe.
Ya baba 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 baba, omba kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye nyumba yako, achilia damu ya Yesu pale mahali ulipozaliwa. Funga macho yako, omba ili ujione pale kwenye nyumba ulikozaliwa, ili ujione nafsi yako kwenye ile nyumba uliyozaliwa, ili ujione nafsi yako kule mashambani kwenu ulikozaliwa, ili ujione nafsi yako kwenye ile asili ya familia. Bwana wa mabwana, tunasimama na damu ya Yesu siku ya leo. Hiyo damu ya Yesu ikapigane vita vyetu ambavyo vitatutoa utumwani. Kila mtu ambaye anashikiliwa na miungu ya kwao, kila mtu ambaye anashikiliwa na miungu ya ukoo, kila mtu ambaye anashikiliwa na miungu ya kifamilia, agiza damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambayo iliwaokoa Israeli, ambayo iliwatoa Israeli Misri, ile damu ya mwana kondoo ambayo inanena mema kuliko damu ya Abili, ambayo inanena mema kuliko damu ya Abili. Reka baba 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 zebalaga dabra basaya, hiyo damu yako e Bwana na ikanene mema mahali hapa, na ikapigane mahali hapa, ipigane na miungu, itume damu ya Yesu. Hebu omba, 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 changamsha mikono yako, omba, itume damu ya Yesu, omba, iagize hiyo damu ya Yesu iende. Ikabashabara baba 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 zekabayaga dabra baba baba yaba.
Jina la Yesu Kristo, tunaituma damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu inenayo mema kuliko damu za mbuzi, damu inenayo mema kuliko damu za ng'ombe, damu inayonena mema na yenye thamani kuu, damu yenye kiasi kikuu. Tunaituma kwenye nyumba zetu, tunaituma kwenye koo zetu, tunatuma kwenye biashara zetu. Hiyo damu ikapigane na miungu iliyosimama.
Familia yangu na mababu zangu na mabibi zangu na wazazi wangu, hizo madhabahu zinazoleta mauti, zinazoleta magonjwa, zinazoleta laana, zilizobeba umaskini, zilizobeba mafarakano, zilizobeba mabaya, kwa damu ya mwana kondoo inaziteketeza hizo madhabahu, inaziharibu hizo madhabahu zilizoko ndani ya familia, mashambani, chumbani, uvunguni, madarini, jikoni, mahali popote ambapo kuna madhabahu, madhabahu za miti, madhabahu za masale, madhabahu za mafiga, madhabahu za aina yoyote, kwa damu ya Yesu madhabahu zipasuke, madhabahu zivunjike, madhabahu ziharibike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tuma radi za moto mahali ulipozaliwa, maanisha, maanisha, maanisha hizo radi za moto ziende mahali ambapo kuna madhabahu kule nyumbani, madhabahu zinazozaa mapoza, madhabahu zinazozaa mauti, madhabahu zinazoleta uharibifu, madhabahu zinazoshambulia watu kwa magonjwa, madhabahu zinazoshambulia watu kwa ugomvi, madhabahu zinazofilisi watu. Yes! Akapapapapapa. Agiza moto uende kila mahali, moto uende, radi za moto zikapasue madhabahu, zikavunje madhabahu, zikaharibu madhabahu. Akabababababa. Omba, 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 omba kwa imani, omba. Iko nguvu ya Mungu inatembea mpaka pale mahali ulipozaliwa. Tunatuma radi za moto, tunatuma radi za moto. Madhabahu ziachie wanaume, madhabahu ziachie wanawake, madhabahu ziachie uchumi, madhabahu ziachie afya, madhabahu wekabadaba ekazabadaba, radi za moto, madhabahu achie watu hawa, maana watu hawa ni watu walioibiwa kama maandiko yasemavyo, wala hapana asemaye rudisha. Kwa mamlaka tuliyopewa na Bwana Yesu, tunapiga madhabahu ziachilie elimu, tunapiga madhabahu ziachilie lango la ndoa, tunapiga madhabahu ziachilie uchumi, tunapiga madhabahu ziachilie afya. Piga madhabahu, piga baba, piga madhabahu, madhabahu za ukoo, piga madhabahu, madhabahu za familia, napiga madhabahu, napiga madhabahu, napindua viti vya enzi vya mizimu iliyoko juu ya ukoo, inayoshikilia majina ya watu, inayoshikilia nyayo za miguu ya watu, inayoshikilia vitovu vya watu, inayoshikilia nywele za watu. Hey! Piga, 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 piga. Piga, waachie hivyo vitovu, napiga waachie hizo nafsi, napiga waachie madhabahu, achie watu hawa, tunapiga madhabahu, ziachie watu wa Mungu, tunapiga madhabahu, ziachie hatima za watu, napiga madhabahu, ziachie kesho ya watu, napiga madhabahu, ziachie elimu ya watoto, napiga madhabahu, napiga kwa damu ya Yesu, navunja madhabahu, naharibu hizo madhabahu zilizojengwa kwa damu, damu za watu, damu za wanyama, damu za ndege, damu za wadudu, damu za aina yote. Hey! Kwa damu ya Yesu, madhabahu achia, madhabahu achia za biashara, madhabahu achia uchumi, madhabahu achia ajira, madhabahu zipasuke, ziachie. Piga, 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 shambulia hizo madhabahu zinazoshikilia nafsi yako. Ongeza hasira, ongeza hasira, omba, ongeza hasira, omba. Roho ya uzito iliyotumwa mahali hapa kuwafunga watu wasiombe, na ipiga, achia watu, waachiliwe na nguvu ya Bwana itembee mahali hapa. Kila mtu akapate kunasuka kwenye madhabahu zao, kila mtu akapate kuachiliwa kwenye madhabahu zao, kila mtu akapate kuachiliwa kwenye falme zao. Chomoka, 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 chomoka. Huyo mama achomoke kwenye hizo madhabahu, huyo baba achomoke kwenye hizo madhabahu, huyo mtoto achomoke kwenye hizo madhabahu. Yeah! Yeah!
Katika jina la Yesu tunaagiza moto, moto upite, moto uende, moto ukashambulie hizo madhabahu, madhabahu za wenyeji. Katika jina la Yesu tunazipiga, tunaziangusha kila madhabahu zilizokaa kwenye familia, madhabahu
Surrender, surrender kwako. Twainua mikono, mikono, mikono yetu. Baba tuna surrender, surrender, surrender kwako. Twainua mikono, mikono, mikono yetu. Baba tuna surrender, Baba tuna surrender, surrender, surrender kwako. Twainua mikono, twainua mikono, mikono, mikono. Baba tuna surrender, Baba tuna surrender, surrender, surrender kwako. Twainua mikono, twainua mikono, mikono, mikono. Baba tuna surrender, Baba tuna surrender, surrender, surrender kwako. Twainua mikono, twainua mikono, mikono, mikono. Baba tuna surrender, Baba tuna surrender, surrender, surrender. Twainua mikono, twainua mikono, mikono, mikono. Baba tuna surrender, Baba tuna surrender, Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu kama wanne hivi Mungu amenionyesha wamelishwa vyakula tangu asili, na kuna roho zina wafunga maisha yao kwa sababu ya vitu walivyokula. Sema kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu.
vyakula nilivyolishwa kwenye usingizi na mabibi na mababu na waganga wa kienyeji na wachawi viyeyuke ndani ya tumbo langu kwa jina la Yesu, vitoke ndani ya mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapando ya adui ndani ya tumbo langu ninayaondoa, ninayang'oa. Familia yangu iliyotekwa kwa maagano ya chakula na vunja hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu shughulika na tumbo lako, weka mkono wako mmoja tumboni. Naona mkono wa Bwana, ninaona roho ya joka inazunguka kwenye tumbo la mtu. Toka adui uliyekaa kwa sura ya nyoka ndani ya tumbo la mtu mahali hapa. Toka adui uliyekaa kwenye hilo tumbo kwa maagano ya chakula alicholishwa tangu akiwa mtoto mdogo. Na achilia kichefuchefu cha Roho Mtakatifu kikaondoe mapando yasiyopandwa na Mungu aliye hai ndani ya matumbo ya watu kwa jina la Yesu. Ndio, kwa jina la Yesu. Ng'oka asilopanda Bwana ndani ya tumbo, ng'oka asilopanda Mungu aliye hai ndani ya tumbo, ng'oka, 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 ng'oka. Hebu omba, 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 omba. Zidisha kuomba, nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Yeah! Out, out. Chomoka adui. Ng'oka kwenye hilo tumbo, ng'oka kwenye hilo tumbo. Achilia tumbo la mtu mahali hapa. Ninaamuru operation ya Bwana ipite katikati yetu mahali hapa. Kila mapando ya asili, kila roho za asili zilizokaa kwenye mwili kwa njia ya vyakula, yang'oke, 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 yang'oke kwa jina la Yesu, yang'oke kwa damu ya Yesu. Adui yeyuka ndani ya miili yetu.
Wa kuendelea mbele katika utumishi, wa kuendelea mbele kukutumikia wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Wako. Hale. Simama, nyosha mikono yako juu. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako, utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu,
Utukufu ni wako.
Haleluya. Haleluya.
Least it was worth the try, the try.